Naam, hii ni Amare TV. Tunaomba sapoti yako kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Naam, ni Ijumaa karimu kabisa. Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Leo Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tutamzungumzia LIonel Messi, Reguilon, Havertz, Ibrahimovic, Ronaldo, Deeney pamoja na Doherty. Manchester City inaweza kuwatoa mabeki wake raia wa Hispania Eric Garcia mwenye miaka 19 na Angelino mwenye miaka 23 kama chambo ili kumnasa LIonel Messi kama hawatamsainisha akiwa mchezaji huru. Haya yametokea baada ya mshambuliaji wa Argentina LIonel Messi mwishoni mwa wiki kuwasiliana na meneja wa Man City Pep Guardiola kumfahamisha kwamba anataka kuondoka Barcelona. Haya yanaelezwa na The Times. Manchester City inajiandaa kuipa Barcelona kitita cha euro milioni 89.5 milioni pamoja na Garcia, kiungo wa Kireno Bernardo Silva mwenye miaka 26 na mshambuliaji wa Brazil Gabriel Jesus mwenye miaka 23 kwa ajili ya kumnasa LIonel Messi. Hayo yanaelezwa na Sport in Spanish. Real Madrid inataka 20 million euros kwa ajili ya beki wake wa kushoto wa Hispania Sergio Reguilon mwenye miaka 23 ambaye alivivutia vilabu vya Manchester United, Tottenham Hotspur, Juventus na Inter Milan wakati akicheza kwa mkopo huko Sevilla. Chelsea iko katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Kijerumani anayekipiga Bayer Leverkusen Kai Havertz mwenye miaka 21. Mshambuliaji wa zamani wa Sweden Zlatan Ibrahimovic mwenye miaka 38 amekubali mkataba mpya wa mwaka mmoja kusalia AC Milan, mkataba unaoaminika kuwa na thamani ya euro milioni 6. Haya yanaelezwa na Sky Sports. Mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye miaka 35 amezima tetesi kuhusu mustakabali wake wa kusema kwamba anajiandaa kwa msimu wa tatu Juventus. Mundo Deportivo in Spanish. Mshambuliaji wa Ufaransa Antoine Griezmann mwenye miaka 29 aliamua kuikacha Barcelona baada ya kushawishiwa kubaki na meneja mpya wa timu hiyo Ronald Koeman. RMC Sport via Metro inaeleza pia hayo. Kuwasili kwa beki wa kulia raia wa Ireland mwenye miaka 28 Doherty katika timu ya Tottenham kutoka Wolves kunaweza kuwa tiketi ya mlinzi wa Ivory Coast Serge Aurier mwenye miaka 27 kuondoka. Haya yanaelezwa na The Standard. Tottenham imekataa ofa ya kwanza kutoka kwa AC Milan kwa ajili ya Serge Aurier, huku Bayer Leverkusen ikionyesha nia ya kutaka huduma ya mlinzi huyo. Hayo yanaelezwa na Sky Sports. Manchester United imewasilisha ombi la kumnasa kiungo wa Brescia Sandro Tonali mwenye miaka 20 ambaye anatajwa kama mmoja wa makinda wanaokuja juu nchini Italia. Naam, hayo yanaelezwa huko Italia. Leeds inajiandaa kupeleka ombi la kumnasa beki wa kati wa Brazil anayekipiga huko Lazio Luiz Felipe mwenye miaka 23 anataka takwa takwa hivi na hao wanaoitwa Leeds United. Newcastle imeungana na vilabu vingine vya ligi kuu vinavyomwania mshambuliaji wa Liverpool Ryan Brewster mwenye miaka 20 hivi. Hayo yanaelezwa na Chronicle. Wawakilishi wa mlinzi wa Norway Kristoffer Ajer mwenye miaka 22 hivi na kiungo wa Ufaransa Olivier Ntcham mwenye miaka 24 wameitaka klabu ya Celtic kutaja thamani ya wachezaji hao kabla ya kutimka. Hayo yanaelezwa na Sky Sports. Na mwisho basi tumzungumzie Troy Deeney mwenye miaka 32, nahodha wa Watford. Huyu amewekwa sokoni kwa timu ya West Brom United. Hayo ndiyo yatakuwa ya mwisho katika siku hii ya leo katika tetesi za usajili. Hii ni Amare TV.
Mtazamaji wetu, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Karibu wakati mwingine. Asante.